Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, ni matumaini yangu umzima na bukheri wa afya. Karibu sana kwenye kipindi cha Vijana Wetu, kipindi ambacho kinakujia mubashara kila inapofika siku Alhamis, muda na wakati kama huu, tukiwa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusu vijana, vijana ambao ndio msingi mkubwa wa jamii yetu kwa sasa. Tunakuletea mada mbalimbali ambazo zinahusu vijana, tunazungumza hapa kwa pamoja. Wewe kijana unakuwa na nafasi ya kushiriki na sisi katika kipindi hiki. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, karibu sana kuanzia sasa. Lakini leo hii nitakuwa na mgeni mwenyeji, tunaweza kusema mgeni mwenyeji kwa sababu si mgeni hapa Africa TV. Nitakuwa na Brother Kudra Shabani kutokea Burundi, ambaye tutazungumza naye kuhusiana na elimu, ufunguzi wa maendeleo. Kama tunavyojua, elimu kwa sasa ndio msingi mkubwa wa maendeleo. Bila elimu hakuna maendeleo katika jamii. Elimu inakuwa kwa kasi kutokana na maendeleo. Maendeleo yanakuwa kwa kasi kutokana na elimu inavyokuwa kwa kasi. Ni matumaini yangu mzima, na kama kuna jambo lolote ambalo limekukwaza au ni mgonjwa, basi Allah akupe siha njema. Karibu sana kuanzia sasa mtazamaji, uko live kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ya Africa TV 2 TZ na YouTube ya Africa TV 2 na Africa TV Culture. Brother, karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwa studio za Africa TV. Mara mwisho tulionana lini?
Mara mwisho ilikuwa mwaka jana ile.
Mwaka jana eh?
Mwaka jana.
Tuko kwenye kipindi cha Jua Jua na Ali Mfaume.
Jua jua.
Karibu sana. Kwa yule ambaye sasa anakuangalia kwa mara ya kwanza, maana watu wengi wanakujua kwa sababu sio mara ya kwanza kufika hapa. Kwa yule ambaye anakutazama mara ya kwanza, Kudra Shabani ni nani? Tukutambulisha hapo kwanza.
Naam, kwa wapenzi watazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kudra Shaban ambaye ni kiongozi wa Al Amnu TV nchini Burundi na ni TV online na pia ni mwakilishi wa Amigo TV pia inapatikana nchini Burundi. Kwa hiyo ukizungumzia Kudra Shaban kama Kudra Shaban kwenye Africa TV, anayesimama hapa ndani ya Africa TV ni mwanahabari nchini Burundi.
Mwanahabari. Mtazamaji, tumelikukumbusha kwamba tunazungumza kuhusiana na elimu, ufunguzi wa maendeleo. Kudra na timu yake wana jambo lao mwezi huu wa 11, ambapo baadaye tutakuja kuliweka wazi kwa watazamaji muweze kulifahamu ni jambo gani haswa, ila jambo ambalo linazungumza kubwa sana kuhusiana na elimu. Tuanze na, unafikiri kwa nini elimu ni inachukuliwa kama ufunguo wa maendeleo kwa jamii ya sasa?
Kwa binafsi yangu na ipa elimu mfano kama chumvi kwenye chakula.
Chumvi kwenye chakula, kwamba chakula ambacho kina chumvi hakiwezi kulika.
Chakula ambacho hakina chumvi hakina ladha kwa watu ambao tuna afya ambayo iliyokuwa salama.
Kabisa.
Na ukizingatia hata jamii nyingi zilizofikia maendeleo, msingi mkubwa ambao waliotumia ni elimu. Na ukizingatia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza yote ndani ya kuongoza huu ulimwengu, sababu ulimwengu tunajua kama unaongozwa na Mtume kwa sasa, yani siasa iliyopita ya Mtume, mafunzo yaliyopita ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hata Mtume kabla ya kuyaleta yote haya, Allah kwanza alianza na kumuhimiza jambo la kusoma.
La kusoma.
Kwa hiyo na imani kubwa kuwa elimu ndio msingi wa kila kitu.
Elimu hiyo ni msingi wa kila kitu. Sasa kwa namna gani elimu inaweza kuwa ni msingi kwa kila kitu, na namna gani elimu inaweza kusaidia vijana katika kukuza maadili hasa kwa vijana wetu wa Kiislamu?
Nategemea kwamba pindi ambapo vijana hawa wa Kiislamu watakapopata hasa hii elimu ninayokusudia mimi, na kusudia wapate ile elimu kuanzia wangali wadogo, kuanzia mashule ya chekechea na sehemu zinginezo, yani wapate elimu na wapate walimu ambao watakaosimama kama wazazi kwao, kwa kueleza hili ni hivi, hili ni zuri, hili ni baya, vitu mfano kama hivyo. Kwa sababu ukizingatia tunachoelewa, elimu ili ije kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu, haswa tunazingatia kulea nyoyo za hawa vijana. Manake bila kulea nyoyo za hawa vijana ambao wanatakiwa kuleta maendeleo, hakuwezi kuja maendeleo kupitia hii elimu. Wapo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfuata Mtume kwa ajili ya kupata elimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini walipofika kwa Mtume, Mtume jambo la kwanza aliwafunza nini? Aliwafunza imani. Tunaelewa kama elimu ni ndani ya imani, kwa sababu anaelewa kuwa hawa vijana hawawezi kuleta maendeleo yote ndani ya dini ya Allah au ndani ya jamii pasina kuwa na elimu.
Imani.
Lakini elimu ya msingi kwanza ni kuwajenga hawa vijana kinini? Kiimani. Yani imani ni kitu ambacho kinapatikana ndani ya roho ya mwanadamu. Kwa hiyo Mtume alianza kwanza kuwafunza wale vijana imani. Baada ya hapo ndio akawafunza Qur'an.
Baada ya kuwafunza Qur'ani wakapitia kuzidi imani kupitia ndani ya yale mafunzo ya Qur'ani. Kwa hiyo elimu inaweza kuwa chachu ya maendeleo ya Kiislamu kupitia wale vijana ambao Allah atawawezesha kulelewa kwenye yale mazingira ya kielimu. Kwa sababu leo na imani kuwa ugonjwa mkubwa ambao unatufanya sisi tusifike katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu ni huu ukosefu wa elimu. Licha wengine wanao hii elimu, lakini wengine hawajui namna gani ambavyo wataweza kutumia hii elimu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, nikukumbushe kipindi hewani ni Vijana Wetu, na tunazungumza kuhusiana na elimu ni ufunguzi wa maendeleo, ambapo leo niko na Brother Kudra Shabani ambaye tunazungumza naye kuhusiana na hilo, na katika kuendeleza msisitizo huu wa kutangaza, wa kusoma, kutoa elimu, Brother Kudra atakuja kutuweka wazi hapo baadaye ni nini ambacho wanakwenda kukifanya mwezi huu huko nchini Burundi, kitu gani ambacho anaenda kukifanya kikubwa kuhusiana na elimu. Sasa tuelekee moja kwa moja katika jambo ambalo linataka kutekelezwa kwenye huu upande wa elimu. Kwa upande wenu nyinyi mmejiandaa vipi katika kufanya kijana anapata ile elimu kwa ukubwa zaidi?
Tumezingatia kuwa wakati jamii inahitaji maendeleo au inahitaji kuyatafuta hayo maendeleo, inahitaji vijana na pia inahitaji busara na hekima za watu wakubwa. Manake na imani ya kuwa bila hawa watu wazima kuwashika mikono vijana hatuwezi kufikia popote kunako maendeleo. Na ukizingatia sisi kama nilivyosema hapo kabla, ukizungumzia sisi kama sisi tunalenga lipi kwanza kwenye kukuza hii elimu? Tunalenga haswa wale watoto wadogo. Watoto wadogo. Manake licha ya kuzungumzia sisi vijana ambao tayari umri unakuja kidogo, lakini tuzingatie sana hichi kizazi ambacho kinachokuja. Kwa sababu kizazi ambacho kinachokuja kina asilimia kubwa ya kuharibiwa na hizi teknolojia ambazo tunazo, kiasi ambacho mtoto anaacha malengo yake anakuwa kwenye malengo mengine.
Kabisa. Mwingine.
Badala ya kukuza elimu mtoto anakuwa kwenye upande mwingine, kiasi ambacho leo tunapata watu ambao wana historia kuwa wamesoma lakini hawana nafasi ya kufanyia kazi ile elimu yao, kwa kuwa labda ni wamekutana nyakati za teknolojia zimewapeleka kasi kiasi ambacho wameshindwa kuhimili mwendo ambao tunao sasa hivi duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo tukijiangalia sisi tayari tushaelewa ni nini hizi teknolojia. Tunaangalia sasa wale ambao wanaokuja baada yetu sisi, watoto wadogo. Kwa hiyo kukuza elimu kwanza ili kuyafikia haya maendeleo ya jamii, lazima tulenge kwanza hichi kizazi ambacho kinachokuja. Na ndio maana nimesema lazima kwanza wapate walimu waliokuwa sahihi na wazuri hupo wanapoanza hayo mafunzo ya elimu, na walimu ambao watakaosimama kwao kama wazazi, kwa sababu kuna tofauti ya mwalimu na mwalimu mzazi. Kwa hiyo mwalimu asimame kama mzazi kwa huyo kijana. Na msingi mkubwa ambao tunatakiwa kuweka kwenye nyoo za elimu kwa ajili ya kukuza haya maendeleo kwa vijana ni msingi wa kuwalea kidini zaidi, kiimani zaidi. Yaani mtu ajue kuwa mimi nipo hapa, lakini kesho baba na mama na jamii inanitegemea. Kwenye kukuza hili jambo, sisi kama sisi Al Amnu TV, Amigo TV, tunafikiria kwanza hawa wanaokuja baada yetu.
Kuna swali nataka kuuliza lakini nitakuuliza mbeleni. Kwanza ni wazazi wana nafasi gani katika kuhakikisha hii elimu ambayo tunaizungumzia inafika ipasavyo kwa vijana au inafanyika ipasavyo kwa vijana? Wazazi kama wazazi
Na mzazi kama mzazi ana nafasi kubwa sana kumuhimiza mwanae kunako swala hili la kukuza elimu yake, kwa sababu sisi tunaelewa kuwa tukishakuza hii elimu itakuwa moja ya sababu ambazo zitapelekea jamii ya Kiislamu kupata maendeleo.
kuza elimu
Leo inasikitisha kuwa wazazi ni wakali kwenye mambo ambayo hayana manufaa na dini ya mtoto wake, lakini ni mwepesi sana kwenye kukuza hii elimu ya mtoto wake. Mzazi anashindwa kumuhimiza mwanaye, yani kama mimi nadhani unaelewa na wewe pia umepitia skuli, unaelewa ni nguvu gani ambazo mzazi alikuwa anatumia kwa ajili ya kuhimiza kwenda shule.
Tunatumia shule
Licha na hii elimu ya shule tunaitegemea sisi, tunaiweka kama sehemu ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Lakini mzazi leo ana nafasi ya kumuhimiza mtoto kwa asilimia kubwa kwenda shule. Ile shule inamjenga kiakili, kimazingira.
Lakini anashindwa kumuhimiza huyu mtoto kwenda madrasa ambayo inamjenga kinini?
Madrasa.
Kiimani. Na ndio maana ukizingatia, mimi silengi sana mtoto kukuzwa maarifa ya kifikra, nalenga sana mtoto kukuzwa maarifa ya kiimani, kwa sababu huyu akishakuwa na imani ndio ataelewa jamii na nini. Ukizingatia hawa masahaba wadogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanajitolea makubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona mtu anajitenga kifua, nataka kwenda kupigana, na kwenda kupigana vita huko ni kurudi umekufa ama urudi upo hai.
Kabisa.
Lakini kwa nini hawa walikuwa na ujasiri katika jamii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume kwanza aliwapa nafasi kubwa ya kuwalea kiimani kabla ya kuwalea kimazingira. Kwa hiyo ni wajibu kwa mzazi kumuhimiza mtoto wake, licha tunategemea pia hii elimu ya mazingira kama maendeleo na zama ambazo tunazo, lakini kwanza amlee zaidi mtoto wake kiimani, yani amuhimize mtoto wake roho kwanza iwe safi kwa ajili ya maendeleo.
Vyombo vya habari vina mchango gani katika umesema hapo channel inaitwaje channel yetu?
Al Amnu TV na Amigo TV.
Al Amnu TV. Hivi vyombo vyetu vya habari vina mchango gani katika kupeleka mbele ya haya masuala ambayo tunazungumza kila siku kuhusiana na elimu, ambayo mara nyingi tunahimiza hasa kwa vijana, lakini imekuwa ni changamoto kubwa kwa sisi vijana katika kuyafikia yale malengo ambayo tunawekewa?
Vyombo vya habari kwa binafsi yangu vina nafasi kubwa sana, na ndio maana kuna haja kubwa sana sisi Waislamu au vijana wa Kiislamu kuingia ndani ya teknolojia kwa ajili ya kusaidia dini yetu ya Uislamu. Maana teknolojia licha asilimia kubwa sana ni kwa ajili ya kubadili mmong'onyoko au karibu mmong'onyoko wa maadili yetu ya Kiislamu, lakini tunapaswa vijana kusimama kama vijana kwa elimu hii ambayo Allah ametujalia, tuisaidie jamii yetu ya Kiislamu. Nizungumzie kwa upande wangu mimi Al Amnu TV na mwakilishi wa Amigo TV pia. Mpaka tunafikia nafasi ya kukaa na kutathmini na kugundua swala hili la kukuza elimu ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Hivi ni vyombo vya habari ndio vimefanya juhudi hii, na wala si kampuni ya mtu wala shirika, ni vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari vimechukua nafasi ya kukaa chini kutathmini vipi tutabadili jamii yetu ya Kiislamu, kuitoa sehemu ambayo si sahihi tuibebe sehemu ambayo ni sahihi. Hivi ni vyombo vya habari. Kwa hiyo tumekaa tumetathmini tufanye jambo fulani kwa ajili ya hili. Ukizingatia Africa TV, Africa TV inafuatiliwa na wengi sana, na wengi wananufaika kupitia Africa TV. Licha ya kuwa tunaelewa viewers za mambo ya shari ni nyingi sana kuliko viewers za mambo ya kheri, lakini alisema Allah, kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah.
Nyingi sana kabisa.
Kwa hiyo hatuangalii wingi, uchache huo wale ambao wanatufuatilia na juhudi zetu kwa ajili ya Allah na imani utabadili mengi mengi na makubwa katika jamii ya Kiislamu.
Mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungua televisheni yako kwa sasa, kipindi hewani ni Vijana Wetu. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na elimu, ni ufunguzi wa maendeleo. Niko na Brother Kudra Shabani kutokea nchini Burundi, ambaye yeye hapa amekuja kuwasilisha jambo ambalo linahusu vijana na rika zote kwa namna moja au nyingine katika kukuza elimu katika jamii yetu. Sasa mtazamaji ana hamu ya kujua ni jambo gani ambalo hasa amekuja nalo hapa Tanzania kwa ajili ya kuwafahamisha wa Tanzania kuhusiana na jambo hilo.
Wapenzi watazamaji wa nchi hii ya Tanzania na nchi jirani ambao wanaofuatilia Africa TV, tumekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha semina ambayo inayoandaliwa na Al Amnu TV pamoja na Amigo TV nchini Burundi. Malengo makubwa ni kukuza elimu ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Tunaona kwamba jamii yetu ina haja ya maendeleo, ina haja ya kufikia walipofikia wengine. Kwa hiyo ni semina yenye malengo maalum ya kukuza elimu katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu Burundi. Ni semina ambayo itakayofanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa wale ambao waliopo katika nchi yetu ya Burundi wanaelewa ukumbi ambao unaitwa ENSP. Ndipo ambapo tutafanyia semina yetu, na semina hiyo tutaifanya kuanzia asubuhi saa 2 kamili hadi saa 11 jioni.
Kwa nini kuna umuhimu wa kuhudhuria semina hiyo?
Kuna umuhimu wa kuhudhuria semina hii kwa sababu wapo vijana tumegundua wana elimu, wana ujuzi, lakini wameshindwa namna gani wataufikia huu ujuzi kuutumia katika jamii ya Kiislamu. Yaani kuna watu tunaelewa kuwa Allah amewaruzuku ujuzi, lakini nimegundua kuwa kuna Allah kuruzuku ujuzi na kujua kuutumia. Kwa hiyo wapo wengi ambao waliofeli kwenye kutumia ujuzi wao ambao wanao, na pia tumegundua kuna wale ambao hawana huo ujuzi. Kwa hiyo kuhudhuria kwa semina kwa wale ambao wana ujuzi itawafungua kifikra, ya kujua namna gani ambavyo watatumia ujuzi wao kusaidia jamii ya Kiislamu. Na wale ambao hawana huo ujuzi watafunguliwa pia kifikra kutathmini namna gani ambavyo wao wataanza kutafuta huo ujuzi kwa ajili ya kuanza kusaidia jamii yao ya Kiislamu.
Ni vijana kutoka nchi ngapi ambao watakuwepo katika hiyo semina na kwa takwimu zenu ambazo mmezifanya?
Hadi sasa kwa takwimu ambazo ninazo nilizoingia nazo Tanzania, kwa sababu ni jambo ambalo ndio mara ya kwanza tunaanza na hatukuwa na nafasi kubwa ya kuwapa fursa watu wa nje ya nchi kuhudhuria, kwa sababu ndo tunajaribu, tunaanza na tuna imani kwa taufiki yake Allah tutaliweza.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa kuna vijana tu kutoka nchi jirani ya Kongo mpaka sasa, lakini pia watakaotaka kutoka nchi ya Tanzania na nchi nyingine nafasi bado zipo, wanaweza kukaribia.
Bado zipo. Lengo la semina linapokuja ili swala la kuwapa vijana elimu, lengo lake ni nini hasa?
Ukizingatia kwenye kauli mbiu ya semina inakuja ni elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Ulimwengu. Unaona hapa kuna mnong'ono sana wa Waislamu katika jamii zao. Kwa nini tunafanya mambo alafu yanafeli, yanakusudia mambo ya maendeleo ya jamii? Yaani kuna watu wameanzisha taasisi kwa ajili ya kusaidia watu, limepiga miaka miwili mitatu, limefeli. Na mtu anaanzisha shirika kwa ajili ya kuwapa msaada wagonjwa, limepiga miaka mitatu, limefeli. Kwa nini inakuwa hivi? Tumekaa chini tumetathmini ya kuwa kuna gonjwa ambalo jamii inalo na hatuwezi kufikia haya maendeleo bila kutibu hili gonjwa.
Hilo gonjwa.
Gonjwa lenyewe ni gonjwa ambalo ni la kukosa ujuzi, maana la kukosa elimu. Wengi wanaingia kwenye mambo, wanaanzisha mambo bila ujuzi wa hayo mambo. Kwa hiyo lengo likubwa sisi Al Amnu TV na Amigo TV ni watu wapate ule ujuzi ambao utakaowasaidia wanapoanzisha mambo ya kusaidia jamii yao, wasifeli, waendelee moja kwa moja, wawe msaada kwa jamii yao moja kwa moja, hapana jambo la kufeli.
Hii semina imejikita sana kwenye elimu ya mazingira au elimu ya kidini au ni zote kwa pamoja?
Zote kwa ujumla, japokuwa sana itabezi kwenye elimu ya dini, kwa sababu mimi nina imani ya kuwa dini yetu imetufunza kila kitu.
Elimu ya dini.
Licha ya leo tupo hapa tunasema kwamba eti uchumi tuachie wahasibu, lakini mimi nina imani kuwa hata Uislamu umetufunza uhasibu, na Uislamu ni dini ambayo inajua mahesabu zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi na imani tutakuwa na wazungumzaji ambao waliobobea kwenye elimu ya dini pia na elimu hiyo nyingine kwa ajili ya kujaribu kuwaelewesha watu tupo kwenye nini, tunahitaji nini ili tufikie kwenye nini.
Sasa elimu ni silaha yenye nguvu katika kubadili ulimwengu. Kuna ujumbe gani hapo uliojificha katika kauli mbiu hii?
Katika kauli mbiu ujumbe mkubwa tu ni watu wajihimize kutafuta elimu, kwa sababu ishakuwa elimu ndio silaha kubwa ya kubadili huu ulimwengu. Haina haja tunapohitaji kubadili ulimwengu tutafute hii elimu. Tuna lazima kutafuta hii elimu.
Lazima kutafuta elimu.
Na hapo kuna wengine labda wanaweza kusema kwa nini tunagusia sana elimu? Kwa nini elimu? Kwa nini elimu? Narejea kusema kuwa hii ndiyo silaha kubwa ambayo tunayo sisi Waislamu kubadili huu ulimwengu. Kwa nini nasema hivyo? Leo jamii za Kiislamu zinalia tunahitaji madaktari, kwa sababu tunafika hospitali mwanamume ndio ambaye anashughulikia kuzaa kwa mwanamke na hairuhusiwi kidini. Tunahitaji labda, inafikia hata kwenye kazi za wanahabari, tunahitaji wanahabari wa kike waende kushughulikia mambo habari za kike. Kwa hiyo ni hii yote ni elimu ambayo inahitaji tuitafute kwa ajili ya kusaidia hii jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kabla hapo nilipoweza kuhusikana na nafasi ya vyombo vya habari katika kukuza hii elimu. Vyombo vya habari vinakuza hii elimu. Kwa hiyo tunalazimika pia na sisi kujifunza elimu za zaidi na zaidi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo hii ni mifano mifupi ambayo nimeileta. Licha hautozungumzia kitu ambacho kinahusu elimu kwa kukosa kuizungumzia dini yake Allah. Hautozungumzia jambo ambalo linazungumzia elimu kwa kukosa kumtaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo siri kubwa ndani ya kauli mbiu ile ni watu lazimiana kutafuta hii elimu.
Ni sahihi kusoma elimu moja peke yake, kama elimu ya mazingira peke yake? Yaani mtu anajikita sana kwenye elimu ya mazingira kuliko hata elimu ya dini. Unadhani ni sahihi?
Kwa binafsi yangu si sahihi. Na si binafsi yangu, na huenda nikasema kiujumla si sahihi. Kwa sababu Ikiwa Muislamu kama Muislamu analazimika kusoma dini yake, hiyo ni amri kutoka kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo haiwezekani kwa kijana wa Kiislamu kukita tu kwenye elimu ya mazingira, na hii inatokana na wazazi. Umeniuliza swali la nafasi ya wazazi.
Lazima.
Wazazi wanachangia sana watoto au sisi vijana wao kuto kupata nafasi ya kusoma hii dini yetu, lakini wakatuhimiza na wakatuambia kuwa, wanatuambia kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini wanatuhimiza sana kwenye ufunguo wa maisha wa elimu ya mazingira, lakini hawatuhimizi kwenye elimu ya dini yetu ya Uislamu. Imefikia leo jamii ya Kiislamu, mama au baba ametumia gharama zake kwa mtoto wake kuanzia chekechea hadi anamaliza university. Mtoto amepata kazi, amefanya kazi nzuri, amepata kazi nzuri, anakosa hata nafasi ya kuwa na mapenzi na huruma na mama yake, wala msaada na mama yake. Lakini ukasoma huyu, wazazi wametumia pesa nyingi na gharama nyingi kwa ajili ya kumsomesha huyu, lakini amekosa yale mapenzi na huruma na kujali hata wazazi wake.
Kabisa.
Imefikia nafasi leo mtu msomi ni msomi, lakini anafikia nafasi ya kumpiga mzazi wake. Lakini ni msomi, mbona ni msomi anafikia nafasi ya kumpiga mzazi wake? Ni jambo ambalo kiakili halieleweki wala yani sijui tuliseme vipi.
Halikusu.
Lakini tuzingatia kuwa haipashwi kubezi sehemu moja kwenye elimu, na tunatakiwa hasa nguvu kubwa tuweke kwenye elimu ya dini yetu, kwa sababu huyo huyo kijana, inashangaza, kijana ana takriban miaka 30 au 25 amesoma na amemaliza masomo yake, anaitwa ni msomi, lakini ukimwambia yeye njoo tuswalishe hapo, hawezi kuswali, hamna kitu, lakini huyo anaitwa ni msomi.
Hamna kitu.
Ramadhani hukumu zake hajui, akibahatika kwenda hija lazima kwanza aanze chekechea, na kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo si sahihi kwa mtu kubezi kwenye upande mmoja. Licha mimi nimebezi sana kwenye dini, lakini pia nitahusia wenzangu ambao wamebezi kwenye upande mwingine, si sahihi kubezi kwenye upande mmoja.
Hiyo wazazi nawahusu sana kwenye semina au ni vijana peke yake? Kwa sababu umeniambia hapo wazazi ndo msingi mkubwa wa kuwalea vijana katika kusoma elimu. Sasa hii semina itahusu vijana sana sana peke yake au na wazazi ambao wanalea sisi vijana?
Hii semina itahusu asilimia kubwa sana vijana. Vijana ndio itahusu kwa asilimia kubwa sana, licha tunahitaji wazazi kwa ajili na wazazi pia wajue nafasi zao katika jamii za Kiislamu.
Kwa sababu tumeona wazazi wengi sana ambao ni wazazi ambao wapo lakini hawajui umuhimu wa elimu. Ndio maana nikakwambia nikakuuliza kwamba na wazazi nao pia kuna naniliu yao ambao wameshaandaliwa tayari kwa ajili ya kupewa.
Licha hili tumelilenga sana kwa vijana, ili swala la semina hii tumelenga sana kwa vijana, lakini na pia ndio mwanzo wetu, na tunaelewa kwa wazazi wana nafasi kubwa kwa vijana, na huenda Allah akijalia na kifungua kilifanikisha hili, tutaandaa maalumu kwa ajili ya wazazi, lakini kwa hili linabezi sana wengi wawe vijana.
Wazazi. Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni Vijana Wetu. Kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako kwa wakati huu, na tunazungumza kuhusiana na elimu ni ufunguzi wa maendeleo. Niko na brother Kudra Shabani kutokea kule nchini Burundi ambaye tunazungumza naye kuhusiana na mada hiyo. Kwa sasa tunaenda kupata mapumziko mafupi. Tutakaporudi, mtazamaji, utapata nafasi ya wewe kuchangia kile ambacho ulicho nacho na kuuliza kile ambacho unatamani kuuliza hapa. Laini zetu zitakuwa wazi hapo baadaye. Tutakuja kuweza kupokea maoni yako wewe mtazamaji. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Vijana Wetu.
Je, unaamini katika nguvu ya elimu kubadili dunia? Unatamani ulimwengu uliokuwa bora zaidi? Al Amnu TV pamoja na Amigo TV wanakualika katika semina ya kielimu yenye lengo la kuchochea mawazo, kuhamasisha na kukuza uwezo wako. Tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2024 ya kielimu zaidi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni, ni katika ukumbi wa INSP karibu na hospitali ya Mwanamfalme Regent Charles, yani Prince Regent Charles. Kwa pamoja tutagundua mafundisho ya Kiislamu kuhusu kutafuta elimu na jinsi inavyohusiana na maisha yetu. Tutajadili jinsi elimu inavyoweza kutatua changamoto zinazokabili jamii yetu. Tutazungumzia umuhimu wa kuwapa vijana wetu elimu bora ili waweze kuwa viongozi wa kesho. Tutachunguza changamoto na fursa za kupata elimu katika enzi hii ya teknolojia. Tutakuwa na wazungumzaji wenye Uzoefu na maarifa makubwa katika uwanja wa elimu, na wao ndio watakaloliendesha safina letu la maendeleo katika bahari ya elimu. Kwa ada ya ushiriki sawa na pesa 10,000 utakuwa na nafasi ya kupata chakula, netbook, kalamu pamoja na maji. Usisubiri, nafasi ni chache. Jisajili sasa hivi na uwe sehemu ya mabadiliko haya. Elimu ndio silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Naam, karibu sana mtazamaji, wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambapo tupo katika sehemu ya pili ya kipindi cha vijana wetu. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, lakini leo hii niko na Brother Kudra Shabani ambaye tunazungumza naye kuhusiana na elimu ni ufunguzi wa maendeleo. Brother Kudra Shabani kutokea kule nchini Burundi, ambao wamekuja hapa Tanzania kwa lengo la kuweza kutangaza jambo lao la semina ya elimu ambayo itahusisha kauli mbiu ya elimu ndiyo silaha yenye nguvu katika kubadili ulimwengu. Semina ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi huu Novemba mwaka 2024 kule nchini Burundi. Tumezungumza naye mambo mengi sana hapa na tumegusia katika mambo machache. Kwa sasa mtazamaji, baadaye utapata fursa ya kutupigia simu kuuliza kile ambacho unatamani kuuliza, maoni yako, ushauri kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza hapa, na pia utapata fursa ya kuchangia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook ya Africa TV 2 TZ na Africa TV 2 kwa upande wa YouTube na Africa TV Culture. Brother Kudra, hii semina ina matarajio gani kwa vijana ambao watakuwepo hapo katika semina? Watarajie matarajio ya aina gani, mafanikio ya aina gani baada ya kumalizika kwa hii semina?
Mafanikio kwa vijana au mafanikio kwa,
Mafanikio kwa vijana hao ambao watakuwepo katika hiyo semina.
narejea nyuma kwa wale ambao niliomaliza kuambia, tumegundua ya kuwa kuna wale ambao Allah aliwapa elimu lakini hawana nafasi ya kutumia elimu zao, na kuna wale ambao Allah hajawapa elimu pia wanahitaji wanatamani waifikie vipi hiyo elimu.
Wanatamani.
Na ukiangalia semina ina mada nyingi ambazo zinahamasisha watu kwenye jambo lizima la elimu na kuhamasisha wale ambao wanayo wapate nafasi ya kuifanyia kazi ile elimu ambayo wanayo.
Ndio.
Kwa tarajio kwa vijana kuwa watakuwa chanzo cha maendeleo ya jamii inshallah katika nchi yetu baada ya hii semina.
Chanzo cha maendeleo ya jamii. Maendeleo kama yapi ambayo tunazungumzia hapa?
Ukiangalia maendeleo ambayo tunahitaji haswa sisi katika jamii yetu ya Burundi. Juzi juzi hapa tulipokuwa tunazindua semina, tulizindua semina katika kituo cha watoto yatima.
Kituo cha watoto yatima.
Kituo cha watoto yatima nchini Burundi.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tumekwenda na kambi ya madaktari kwa ajili ya kuwafanyia matibabu hao watoto, lakini pia tukatumia fursa hiyo kwa kuzindua semina yetu kwa sababu na sisi tulikuwa tumeandaa hayo. Haiwezekani jamii imefikia nafasi ambayo tuna Waislamu ambao wana uwezo, tuna Waislamu ambao wana pesa, alafu kuna watoto ambao Allah amewajalia wana mtihani ule wa kukosa wazazi. Eti unasikia mtoto amekosa chakula, amekosa madaftari ya shule, au amekosa uniform ya shule. Ni mazingira ambayo hayaeleweki. Yaani kuna sehemu unapita pita mitaani unakuta Waislamu ndio watu wa kuombaomba. Yaani yeye ndio aombe tu, na aliyakuwa huyu Muislamu ana nguvu na huenda na ile elimu na ana nafasi ya kujiajiri na kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta hicho kipato na kujisaidia yeye binafsi.
Yeye ndo aombe
Labda huenda akawa katika wale watu ambao hawajiwezi, tuseme mfano, lakini si njia sahihi kwa Muislamu kwenda barabarani na kuombaomba, haliwezekani kwa Muislamu. Kwa hiyo ukizingatia maendeleo ambayo tunayalenga sana sisi ni haya, kuwalenga hii jamii ambayo tunayo ya Kiislamu. Kwa nini leo mtoto anakosa chakula hali ya kuwa kuna Waislamu wana uwezo, wana pesa?
kabisa.
Na kwa nini huyu Muislamu apite mitaani na kuombaomba hali ya kuwa na elimu, hali ya kuwa anaweza kujiendeleza kimaisha? Kwa hiyo tunalenga vitu kama hivi katika, yani nazungumzia jamii yetu sisi na vitu ambavyo tunavyoviona sisi, kukuza upeo wa nafasi ya Uislamu katika jamii. Mimi nina imani kuwa Muislamu si dhalili, Muislamu si ombaomba, Muislamu si mtu wa kulialia, Muislamu ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana. Kwa nini tusifikie hayo maendeleo ya kuwa hawa watoto watakuwa wanapata shida, hapatakuwa ombaomba, inafikia labda mtu anaumwa ni Muislamu, au hata wale ambao si Waislamu kaumwa lakini hana uwezo wa kujitibisha, na unakuta matibabu yake ni 500,000 400,000. Jamii na Waislamu tunashindwaje kulitekeleza hili? Tunashindwaje kuendeleza mambo kama haya? Lakini tunaelewa kuwa wapo wale ambao inshallah kitujalia tukifikia nafasi ya kuyaleta haya maendeleo, vitu kama hivi havitokuwepo, Watoto wanakosa chakula vipi? Muislamu anashindwa kujitibisha kwa nini? Muislamu anaombaomba njiani kwa nini? Aliyakuwa Muislamu si dhalili, naamini hiyo.
Ndio maendeleo ambayo yanatakiwa hayo. Kuna kitu hapa nimekiona hapa kwenye hizi mada ambazo zinaenda kuzungumziwa huko. Uislamu na teknolojia. Vipi Uislamu na teknolojia?
Hii mada itazungumziwa
Kwa uchache sana, imadi tusimalize uondo hapa, tusimalize wote hapa.
na sikutaka kumaliza na sijui kwa nini umeniuliza. Uislamu na teknolojia, kuna mazungumzo fulani mimi nimeyasikia hapa hapa Tanzania na kupitia mmoja kati ya mashehe wa hapa hapa Tanzania alizungumzia Uislamu na teknolojia. Baada ya kuliona hilo nikaona kuwa hii mada ina nafasi katika semina yetu, kwa sababu nafasi kubwa ya kipato sasa hivi duniani inakuja kwenye teknolojia.
Kwenye teknolojia kabisa.
Kwa hiyo tukipata mafunzo sahihi ya kutumia hii teknolojia, huenda ikawa chanzo na sababu ya kuyafikia yale maendeleo ambayo tunatafuta.
Unadhani teknolojia ina mchango gani katika kukuza elimu yetu?
Katika kukuza elimu yetu, teknolojia ina mchango mkubwa. Mimi hapa nizungumze mimi binafsi ni mwanahabari, lakini kupitia teknolojia nimejifunza huu wanahabari.
Kupitia teknolojia umejifunza wanahabari.
Wanahabari. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo kati ya Tanzania na Burundi, lakini kupitia ukubwa wa teknolojia nimejifunza wanahabari. Na mimi kupitia hii teknolojia huwa nafuatilia kukuza elimu yangu binafsi. Kwa hiyo na imani kwa teknolojia ina nafasi kubwa katika maendeleo na jamii ya Kiislamu.
Unafikiri ni hatua gani vijana wanapaswa kuchukua ili mradi kuweza kutumia elimu walionayo katika kukuza yale maendeleo yanayotakiwa katika jamii?
Hatua ambayo wanatakiwa kuchukua vijana ni kuthubutu. Yaani vijana tumekosa uthubutu wallahi. Na mimi na imani naelewa kuwa kuna watu wana elimu, kuna watu Allah aliwapa uwezo, lakini tumeshindwa kuthubutu vijana. Kwa hiyo vijana tuchukue nafasi ya kuthubutu kwa ile neema ambayo Allah ametupa, kwa sababu jamii inatutegemea sisi, jamii inatuangalia sisi. Na kuna neno ambalo Watanzania wanapenda kutumia kuwa vijana ndio nini?
Ndio nguvu kazi ya taifa.
Ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo na sisi tuna imani kuwa vijana hawa ambao Allah amewajalia elimu wanatakiwa wathubutu inshallah, ili tuweze kuwa nguvu kazi.
Sasa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni Vijana Wetu, na kwa sasa tunafungua milango ya wewe kutupigia simu kuuliza kile ambacho ulitamani kuuliza kwa muda mrefu tangu tulipoanza hiki kipindi, na kuweza kutoa maoni, ushauri ambayo unataka kutoa katika hiki ambacho tumekizungumza hapa mimi na Brother Kudra. Simu zetu zitakuwa hewani kwa namba hiyo inaonekana katika runinga yako hapa. Pia tunaweza kupokea maoni yako kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Africa TV 2 na ya Africa TV Culture. Kwa upande wa Facebook ni Africa TV 2 TZ. Tunaendelea hapa kwenye nanilio, kwenye maendeleo ya kijamii. Uislamu una mchango gani mkubwa katika kukuza maendeleo ya kijamii hasa kwa jamii zetu hizi za Kiafrika?
Unajua, nikuhakikishie kuwa jamii haiwezi kuendelea bila kuwa jamii hiyo ina misingi ya dini yao, maana kusudia Uislamu ambao tunao.
Na ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa baada ya kuisoma ile elimu ya Kiislamu. Tumeona watu wengi ambao wapo kwenye wamesoma elimu ya dini lakini bado hawatekelezi yale ambayo wamefundishwa katika, wameamrishwa katika dini ya Uislamu.
Huyo hajasoma bado, kwa sababu haitwi msomi isipokuwa anafanyia kazi yale ambayo aliyosoma kwa dini.
Wengine kwa dini hiyo.
Sizungumzie kwa huko ulipo wewe, kwa dini ambaye hafanyii kazi kile ambacho alichosoma haitwi msomi, au sio msomi?
Kwa upande mwingine, Huyo sio msomi. Msomi atakiwa ni mtu wa aina gani?
Yaani msomi anatakiwa anasoma alafu anafanyia kazi kile ambacho alichokisoma kwa dini. Lakini
Kwa dini peke yake. Sawa sawa.
anazungumza mwanachuoni mmoja, laisa alilm bikathrati riwayati walkutub, elimu sio wingi wa mapokezi na wingi wa vitabu, lakini elimu inazingatiwa kuwa ni kuifanyia kazi ile elimu ambayo unayo. Kwa hiyo tunazingatia kwenye dini ya kuwa huwezi ukaitwa msomi aliyakuwa haufanyii kazi yale ambayo uliyosoma.
Kwa maana yule ambaye hafanyii kazi kile ambacho amekisoma, yeye hamuhesabi kabisa kama huyo.
Si msomi. Mi binafsi yangu mimi simhesabii kama ni msomi. Kwa hiyo msomi ana haki ya kufanyia kazi kile ambacho alichokisoma, ndio huyu mimi namhesabu kuwa ni msomi.
Sawa sawa. Sasa
Ndio maana nimesema kwa upande wa dini, si upande wako, sababu upande wenu huo msomi ni msomi tu, hata kama atakuwa anakunywa pombe wewe ni msomi.
Wewe hata kama anakunywa pombe bado ni msomi tu.
Kwa upande wenu hata kama anakunywa pombe kwani bado ni msomi, lakini huku Mtu amesoma sheria ya Allah, ameizingatia sheria ya Allah, kisha kwenye matendo hakuna, hazingatiwi kuwa ni msomi.
Elimu na ushirikiano kwa jamii.
Elimu.
Na ushirikiano kwa jamii. Elimu inaweza ikawa vipi na kuwa na ushirikiano wa shughuli za kijamii? Hii elimu ambayo tunaitaka sisi, ambayo tunaiendea sisi, inakuwa vipi na kwenye kushiriki katika mambo ya kijamii?
Haya, nakupa mfano mfupi, na hii imetokea kwetu Burundi.
Mtazamaji kwa line ya simu, kumradhi.
Halo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani, unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea, nipo naangalia TV hapa kutokea Zanzibar.
Zanzibar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Halo.
Unaitwa nani, jina lako tafadhali? Punguza sauti ya TV yako tupate kusikilizana vizuri.
Naitwa Musa.
Nani?
Halo.
Punguza sauti ya TV yako kwanza.
Sawa sawa sawa. Naitwa Musa.
Musa. Karibu sana.
Naitwa Musa.
Karibu sana. Kile ambacho nataka kuchangia na kuuliza kwa kile ambacho tumekizungumza hapa, tunakukaribisha.
Nimefungua TV hivi nitaka kuifuatilia kipindi cha Uislamu hapo.
Endelea, tunakusikiliza. Naona huyo hayuko tayari. Kama kuna mtazamaji mwingine tunaweza hakikisha mtazamaji unapiga simu na punguza sauti ya TV yako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilipofungua TV nimekuta hicho kipindi cha Uislamu.
Control na wewe hayuko tayari. Mtazamaji, hakikisha unapopiga simu unapunguza sauti ya TV yako ili tupate kusikilizana vizuri. Unapoongeza sauti ya TV yako basi kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya tu sisi hapa studio na wewe mtazamaji. Naam. Tunaendelea pale tulipoishia, ushirikiano wa kijamii na elimu.
Tulikuwa kwenye ushirikiano wa jamii na elimu, na nimekuambia kuwa tunayoilenga sisi elimu hatubezi upande mmoja, tunachukua nafasi zote mbili, kwenye dini na kwenye elimu ya mazingira. Na nakupa ushirikiano mfupi ambao uliotokea na ambao tunaohitajia sana uendelee kudumu kupitia haya ambayo tunayoyalenga katika jamii yetu ya Kiislamu. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024 mwaka huu, kabla ya kuzindua rasmi semina yetu hii, tulipata bahati ya kuungana na jopo la madaktari ambao wanapatikana nchini Burundi, na ni wote madaktari wa Kiislamu, madaktari pia na manesi wa Shifa Medical Center. Ipo Bujumbura pale, ni sehemu mtaa wa Waswahili tu, alhamdulillah. Kwa hiyo hawa kupitia ile elimu ambayo walikuwa wanayo walihitaji ushirikiano na jamii. Kwa hiyo tumekusanyika sote ndani ya siku hiyo ya tarehe 13, ilikuwa mwezi wa 10 2024, kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya madaktari katika kituo cha watoto yatima. Na hicho kituo cha watoto yatima kinalea takriban watoto 104. Kwa hiyo madaktari siku hiyo shughuli yao ilikuwa ni kuhudumia wale watoto, kuwacheki afya zao na kujua checking zao zipo vipi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni dalili tosha ya ushirikiano wa elimu na jamii ya Kiislamu, kwa sababu na imani ya kuwa hawa watoto 104 wangelipelekwa ndani ya hospitali fulani kwa ajili ya hizi check up ambazo walizofanyiwa au kwa ajili ya matibabu waliofanyiwa, wangeligharamia pesa kubwa sana. Lakini kupitia ile elimu ambayo tunayoilenga sisi ya kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu, hawa watoto idadi ya 104 walitibiwa bure pia na madawa. Licha ya hilo, tuna madaktari wa Kiislamu nchini Burundi. Kabla ya kuandaliwa hili, nyuma ya hapo tulikuwa katika kile kituo tena pia daktari mkuu wa Shifa Medical Center akawa amewakubalia na kuahidi mtoto yote ambaye atakayeumwa katika wale watoto 104 basi haraka sana apelekwe Shifa Medical Center, atatibiwa bure. Kwa hiyo hii ni kati ya ushirikiano wa elimu na jamii ya Kiislamu. Hili ndio tunalolilenga zaidi.
Kwenye semina kutakuwa na majadiliano ya moja kwa moja. Yani mzungumzaji mkuu anazungumza na hawa ambao ni wageni waalikwa, kwa maana namaanisha ni vijana ambao watakaohudhuria hiyo semina. Kutakuwa na maswali au majadiliano moja kwa moja ili kumpa Uwanda mpana wa kufikiria
Haitokuwa majadiliano ya moja kwa moja, lakini kutakuwa na fursa ya maswali kwa mashekhe zetu kwa ajili ya yale ambayo waliyozungumza, ili tufikie malengo, kwa sababu malengo si kukusanya tu watu.
maswali.
Malengo ni kukusanya watu na waelewe kile ambacho tumekusanya watu kwa ajili yake. Kwa hiyo lazima fursa ya maswali iwepo kwa ajili ya mashekhe zetu wawaeleweshe ni kipi ambacho kina lengo katika yale mazungumzo yao.
Baadhi ya wahadhiri ambao watakuwepo, mtazamaji apate kufahamu.
Wanasema wengi wao ni surprise, lakini kwa mpaka tarehe hii ya leo ni tarehe 7 tushatambulisha wahadhiri wawili, lakini jumla wahadhiri ambao tutakaokuwa nao ni wahadhiri sita.
Surprise eh? Tarehe 7 wahadhiri wawili
Manake wahadhiri watano na wahadhiri wawili ni kutoka nje ya mkoa wa Bujumbura ambao tayari washatambulishwa. Tunaye Sheikh Nzeimana Bashir ambaye ni naibu kadhi nchini.
nchini Burundi.
Huyu anatokea katika mkoa wa Muyinga. Muyinga umepakana na nchi ya Tanzania. Na pia tuna Sheikh Taha Abdul Karim ambaye ni Sheikh anatokea katika mkoa wa Gitega. Hawa tayari washatambulishwa rasmi. Kwa hiyo wengine wanaokuja ni surprise. Tuna mmoja tu ambaye atakayetoka ndani ya hii nchi ya Tanzania insha Allah, na wengine watatu ni kutoka ndani ya jiji la Bujumbura.
Burundi. Kwa sasa hii semina inaweza ikatoa fursa kwa yule mtu ambaye, sisemi kwa huyo alikuwa Tanzania kwa sababu inaweza ikawa ni gharama kubwa kidogo, kwa yule ambaye alikuwa Burundi kwenda kwenye semina, kutoa fursa ya kifedha ya kifedha.
Kutoa fursa vipi? Kwa sababu kutoa fursa
Kwa mfano hii semina nahisi ni semina ambayo haitokuwa ni semina ya bure kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndo mara ya kwanza mnaanza.
ndio.
Inaweza ikatoa fursa kwa vijana wachache ambao watatamani kuhudhuria semina, lakini kwa kukosa msaada wa kifedha wakahudhuria semina bila ya kutoa hizo fedha.
Nimekuelewa hapo. Kwa utaratibu wa semina ni kuwa watu wataingia kwenye semina kwa kutumia tiketi.
Ticket
Tiketi ambazo kila mmoja anainunua kwa gharama ya pesa 10,000 ya Burundi.
10,000 ya Burundi.
10,000 ya Burundi. Na kuhusu vijana wale ambao wanahitaji wapate hiyo fursa lakini hawana uwezo wa hiyo pesa, mpaka sasa kwa uongozi haujaamua kitu kama hicho, lakini tuna imani ya kuwa wale ambao tunao wana uwezo wa hichi kitu.
Haujaamua kitu kama hicho.
Na pia wapo wale ambao mimi nishazungumza nao katika watu ambao wanaofuatilia harakati zetu kutokea katika nchi ya Ufaransa. Wamejaribu kutoa fursa ya kuwa inshallah Allah akipenda watanunua tu tiketi, kwa sababu wapo mbali, watanunua tu tiketi, alafu tutaangalia ni wale ambao hawana uwezo wa kulipa hizo tiketi, tutawakabidhi wengine ndani ya semina.
Kwa mtazamaji ambaye ni anaanza kwa mara ya kwanza kufuatilia kipindi hapa, mada kuu ambazo zitazungumzwa kwa uchache tu, ambazo ni mada ambazo zitakazungumzwa kwa ukubwa pale katika siku ya semina.
Mada kubwa ambazo tutakazozungumza katika siku yetu ya semina, ya kwanza tunaanza ni elimu ndani ya Qur'ani na Sunna.
Elimu ndani ya Qur'an na Sunna.
Lazima mtu aeleweshwe kuwa elimu ipo ndani ya Qur'ani na Sunna. Mada ya pili ni wajibu wa mzazi kumuhimiza mwanaye kutafuta hiyo elimu. Ni vipi, na nyingine ni vipi tutajikwamua kwenye mambo yetu binafsi, maisha binafsi kupitia hii elimu. Na tutatathmini mifano ya waliotangulia waliotumia elimu kujikwamua kimaisha. Pia mada ya mwisho ambayo ndio itakuwa mada kubwa ninayoitegemea mimi binafsi, yani mimi binafsi na hamu nayo, teknolojia na Uislamu.
Teknolojia na Uislamu ndo mada ambayo itakuwa ni mada kubwa. Tuende kwa kumalizia. Ungependa kumwambia nini kijana kuhusu umuhimu wa elimu na ushirikiano kwa jamii? Ule umuhimu wa kusoma elimu, ya dini na elimu ya mazingira.
Kijana aelewe ya kuwa kwanza wakati ambao tunao unatulazimisha tuwe na elimu kwanza, licha ya kuwa tuzungumzie sheria, wakati ambao tunao unatulazimu sisi kuwa na elimu. Na hii elimu ni kama ufunguo wa maisha tunavyosema tukiwa tuko maskulini kule. Na vile vile pia hii elimu ndio chanzo cha maendeleo ya jamii yetu ya Kiislamu. Kama kijana ambaye anayetegemewa katika jamii yake na maendeleo ya baadaye, kwa kuwa tunaelewa kuwa elimu ndio silaha ambayo itatusaidia sisi kubadili ulimwengu, na tunahitaji maendeleo, tunahitaji maendeleo hapana yetu binafsi, maendeleo ya jumla, kwa sababu kuna maendeleo yangu mimi binafsi na maendeleo wale ambao wanaonitazama.
Kwa hiyo analazimika kijana wa Kiislamu na hata asiyekuwa Muislamu kupambana kwenye swala la kutafuta elimu, kwa sababu hii elimu ndio itatusaidia sisi kwanza kuleta maendeleo yetu binafsi na pia itasaidia kuleta maendeleo ya jamii kwa ujumla. Alafu na pia azingatie kijana wa Kiislamu kuwa bila hii elimu, hapa sasa kusudia hii elimu ya dini yetu, bila hii elimu kujifunza na kuielewa, ajue kwamba hatojua swala yake, hatojua kwa ujumla ibada zake. Kwa hiyo elimu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu, ima ya dini au ima mazingira.
Ushauri kwa vijana katika kuiendea elimu.
Ushauri kwa vijana katika kuiendea elimu, na hapa nalenga elimu zote kwa sababu ni jambo la kawaida. Hakuna elimu ambayo inapatikana kiurahisi. Elimu zote zina changamoto zake ambazo zinapatikana. Na imani hata wewe pia umepitia chuo au boarding mfano, tunachapwa, sometimes tunatembea masafa marefu kwa mguu kwa wale ambao walikuwa wanapitia shida kipindi hicho.
Kabisa.
Sometimes mzazi hana uwezo, sometimes kadha wa kadha. Kwa hiyo mtu aelewe kuwa kufikia malengo ya kutafuta elimu sio kitu rahisi. Anatakiwa pambane na yake juhudi na pia awe mvumilivu kama jinsi ambavyo alivyokuwa mvumilivu Mtume wetu Muhammad.
Sasa mtazamaji wa Africa TV, naona muda wetu umetutupa mkono kwa sasa, na tushukuru sana brother kwa kuweza kuungana na sisi hapa Africa TV. Umekuja Tanzania lakini ukaona usiache kupita hapa Africa TV kuweza kuendelea kusapoti vyombo vyetu vya Kiislamu.
Kwa kuwa nyumbani.
Kumalizia kwa mtazamaji, kumkaribisha katika hiyo semina ambayo itafanyika nchini Burundi, mtazamaji wa Burundi, wa Tanzania tu, wa Tanzania pia ambao watataka kwenda huko, ni vipi wanaweza wakafika? Nafasi ni yako sasa brother.
Kwanza, jambo la kwanza tutoe shukurani kwa uongozi wa Africa TV na timu yake nzima, na Allah walipe khairi kutupa nafasi ya kukaa hapa. Hii kwetu ni neema na ni fursa kubwa kama Al Amnu TV na Amigo TV.
Allahumma amin.
Jambo la pili, nitoe shukurani kwa ndugu yangu Bwana Ahmed Benabu ambaye ndio mkurugenzi wa Amigo TV. Kama mnaona matangazo yote ambayo yanayojiri sasa hivi kuhusu semina, ni kijana ndo anayepambana. Kwa hiyo Allah amhifadhi na amlinde. Jambo lingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mke.
Amin.
Na bila kumsahau ndugu yangu Bwana Salum Taimullah ambaye pia ni mtangazaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Kwa hiyo pia yeye Allah amhifadhi na kwa ujumla wa uongozi wote wa Al Amnu TV na Amigo TV. Kwa watazamaji waliopo Burundi na nje ya Burundi, kumbuka kuwa semina ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024. Semina itaanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa hiyo fursa bado zipo na tiketi bado zipo, mnakaribishwa kwa sababu hili jambo ni jambo muhimu na linamhusu kila Muislamu. Si jambo la Al Amnu TV wala Amigo TV binafsi, ni jambo la Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunaelewa na ni msingi ambao tumejiwekea sisi Al Amnu TV na Amigo TV. Huwa tunapenda kusema peke yetu tunaweza, lakini tukiungana tunaweza zaidi. Kwa hiyo Allah atupe taufiki na hili, na tunawakaribisha nyote kwa ujumla.
My brother, nikushukuru sana. Karibu tena Tanzania, karibu Africa TV kwa wakati mwingine ambao Allah atatufikisha.
Asante.
Na nikushukuru na mtazamaji ambaye umekuwa bega kwa bega, umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambapo tunaelekea kufunga hiki kipindi chetu. Nikushukuru sana mtazamaji kuweza kuchangia na sisi hata kwa kututazama tu na kuangalia. Tuna mtazamaji ambaye ulijaribu kuchangia kupitia simu lakini ukawa na changamoto za kimtandao. Pia nishukuru timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kwa kufikia wewe mtazamaji, Idris Mwaita katika uchanganyaji picha, Shams Nyamoga, Mohamed Mkwepa pamoja na Abdul Qawi Binego na Saidi Azizi kwa upande wa mitandao ya kijamii. La kumalizia mtazamaji, nikwambie kwamba unapokuwa na hasira utaonekana mkorofi kila siku katika jamii na kuzunguka. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, endelea kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Africa TV 2, mwongozo wa maisha. Alamsiki.
Je, unaamini katika nguvu ya elimu kubadili dunia? Unatamani ulimwengu uliokuwa bora zaidi? Al Amnu TV pamoja na Amigo TV wanakualika katika semina ya kielimu yenye lengo la kuchochea mawazo, kuhamasisha na kukuza uwezo wako. Tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2024 ya kielimu zaidi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Ni katika ukumbi wa INSP karibu na hospitali ya Mwanamfalme.
Regent Charles, yani Prince Regent Charles. Kwa pamoja tutagundua mafundisho ya Kiislamu kuhusu kutafuta elimu na jinsi inavyohusiana na maisha yetu. Tutajadili jinsi elimu inavyoweza kutatua changamoto zinazokabili jamii yetu. Tutazungumzia umuhimu wa kuwapa vijana wetu elimu bora ili waweze kuwa viongozi wa kesho. Tutachunguza changamoto na fursa za kupata elimu katika enzi hii ya teknolojia. Tutakuwa na wazungumzaji wenye uzoefu na maarifa makubwa katika uwanja wa elimu, na wao ndio watakaloliendesha safina letu la maendeleo katika bahari ya elimu. Kwa ada ya ushiriki sawa na pesa 10,000 utakuwa na nafasi ya kupata chakula, netbook, kalamu pamoja na maji. Usisubiri, nafasi ni chache. Jisajili sasa hivi na uwe sehemu ya mabadiliko haya. Elimu ndio silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.